Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani hii kama kawaida yetu kwa siku ya leo, na tukiwa hapa Kidoti Markazi, na tukiwa leo hii tuko na Suratul Mudaththir. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Suratu Al-Mudaththir Makia. Suratul Mudaththir imeteremshwa Maka. Wa ayatuha sittun wa khamsuna, na aya zake ni 56. Kama inavyotambuliwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na kawaida ya kuchukua chakula chake kwa Mama Khadija na kuelekea kwenye Jabal Nur, yani Jabal Hira, na alifanya hivyo kwa muda mwingi usiopungua miaka 3. Sasa ikafikiria siku akaendewa na malaika Jibrilu kwa kutambulishwa kuwa yeye Jibrilu ni mjumbe wa Mungu na yeye ni mtume wa Mungu. Na baada ya hapo akaambiwa asome, na akawa anamjibu Jibrilu kwamba mimi sikuwa msomaji, kwa maana sijui kusoma, nini nisome? Na akakamuliwa kwa kubanwa mwili wake sehemu ya mabegani, na mpaka ikawa wanamfikia uchungu. Alafu yule Jibrilu anamwachia, alafu anamwambia soma. Jibu linakuja ni lile lile, mimi sikuwa msomaji, nini nisome? Ikaendelea hata baada ya mara ya tatu, akamwambia kwamba iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka aya ya 5. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani, na akiwa ni mwenye maumivu na hofu na baridi pia. Na katika safari ya kutoka kule na kuelekea nyumbani, alisikia anaitwa ya Muhammadu. Anasema sikumuona yoyote ambaye ananiita. Akageuka huku na huku, hamuoni mtu. Lakini alipoinua kichwa chake alimuona yule yule malaika ambaye kamjilia kule, amekaa juu ya kiti na amejaa pande zote za dunia. Kwa hiyo akazidi kupata hofu na akafika nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani akawaambia waliokuwemo akiwemo Mama Khadija, dathiruni, dathiruni, nifunikeni, nifunikeni. Kapata hofu kubwa sana, sababu malaika Jibrilu ni mkubwa. Kwa hiyo papo hapo ikashuka Suratu Al-Muddathir kama vile ambavyo tutaona. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muddathiru, ewe uliyejifunika nguo zito. Ya ayyuhal muddathiru, ewe uliyejifunika nguo zito. Kum faandhir, simama uwaonye watu. Watu wa Maka wako kwenye hatari, wanaabudu masanamu, wanamdhulumu Mola wao kwa kuipa haki yake vitu vingine ambavyo ni viumbe. Kwa hiyo kum faandhir, simama uwaonye watu, yani uwaonye watu wa Maka wamwamini Mungu, na kama hawatumwamini watakwenda kukutana na adhabu kali huko mbele. Ya ayyuhal muddathiru, ewe uliyejifunika nguo zito. Kum faandhir, simama uwaonye watu, kama hawakuamini watakutana na adhabu kali. Na siku hizo anaambiwa haya, ukafiri umetanda. Atakaloanza kusema hilo itakuwa ni jipya, lakini anaambiwa kum faandhir, simama uwaonye watu. Huu muda sio tena wa kubakia ikawa dini iko kwako tu. Kum faandhir, simama uwaonye watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, yani mfanye kuwa ndiyo mkubwa ambaye hastahiki kushirikishwa na hao washirikina. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, kwamba umfanye ndiye mkubwa ambaye hastahiki kushirikishwa na kitu chochote. Wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zitaharishe kutokana na najisi. Au pia amefasiri wafasiri kwa maana zifupishe, usikanyagie chini, kwa sababu Waarabu walikuwa nguo zao wanakanyagia chini kwa njia ya kuringa. Mtu amevaa kanzu lakini linaburura taka na hata vinyesi, kwa sababu itakuwa hapaaminiwi hapo kutokana na najisi, nguo ikiwa inabururika chini. Wathiyabaka, na nguo zako, fatahir, zitaharishe kutokana na najisi, kwa maana usiburure nguo zako mpaka chini, iwepo tofauti na wale ambao si Waislamu. Tumefahamiana? Kwa maana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakatazwa asivae nguo kama anavyovaa nguo washirikina, kwamba nguo la maguo ya kubururika chini, kwa sababu hapaaminiwi usafi wake. Na swali la kufupisha nguo, yani isibururike chini, ni jambo linalotakikana kwa Muislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema izaru almu'mini ila insafi saqaihi, shuka ya muumini inakuwa iko chini, iko nusu ya muundi wake. Lakini wanasema wanazuoni, wala junaha alaihi fima bainahu wa baina alkaabaini, hapana dhambi, hapana ubaya wote kuwa ile nguo ipo kati ya hapo na kati ya vifundo viwili vya miguu, yani nisfu saqi ikawepo ikaenda kwa chini mpaka ikawa iko baina yake, yani kati ya nusu muundi na kabu mbili. Tumefahamiana eh? Shuka ya muumini ni nusu muundi. Tumefahamiana? Ukiona haijakuweka vizuri, basi wanasema wanazuoni sio vibaya, hakuna dhambi ikawepo kati kati ya nusu muundi na vifundo viwili vya miguu. Almuhimu usiikanyagie. Tumefahamiana vizuri hapo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama kana ala asfala min dhalika fa fi nnari, nguo itakayokuwa iko chini hapo imepita vifundo viwili vya miguu, kwamba mtu sasa anakanyagia, basi hiyo ni katika fahia finnari, fa finnari, mwenyewe kufanya hivyo atakwenda motoni. Kwa hiyo tujitahidi nguo zetu zisiguse chini, kwa sababu ikiwa sawa na vifundo viwili ni karaha, ni rahisi kupata najisi. Lakini ikishuka chini ya vifundo viwili, kama unafanya kwa maksudi, basi utakuja kwenda motoni, kwa sababu vazi hilo ni vazi la makafiri ambao walikuwa wanaringa kwamba wao ni bwana wakubwa, wana mali, wana jeuri, ni waheshimiwa. Hata ikiwa tunawaona baadhi ya watu wanavaa nguo fupi, nini wanavaa nguo refu, kisa na sababu yeye mheshimiwa bosi, suruali lake analikanyagia, kisa na sababu amevaa suti. Muislamu anatakiwa achunge Uislamu wake, achunge usafi wake. Umefahamiana vizuri hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallama kwetu sisi ni kiigizo bora, ni mfano bora, na anaambiwa wathiyabaka fatahir, na nguo zako zitaharishe, kwa maana zitaharishe kutokana na najisi, na usizifanye zikawa ni refu ambazo zinafagia ardhi. Nguo kugusa chini ni katika mavazi ya mwanamke, yeye hautakiwi ule mguu wake kuonekana. Kama itagusagusa chini kidogo kidogo, kwake sio haramu, lakini uharamu huu utathibiti kwa upande wa mwanamume wakati ambapo hasa anafanya kwa maksudi, kwa sababu miongoni mwa upumbavu anasema famina safahi, miongoni mwa upumbavu wa mtu an yutila rajulu thiyabahu, ni mtu kurefusha nguo yake. Miongoni mwa ujinga wa mtu kuwa hana uelewa, an yutila rajulu thiyabahu, ni mtu kurefusha nini? Nguo yake. Thumma yatakallafa raf'aha biyadaihi, kisha akawa anajilazimisha mwenyewe kuinua juu juu. Kwa nini? Kwa mikono yake. Anasema msharihi wa aya hii, famina safahi, miongoni mwa ujinga ima upumbavu, an yutila rajulu thiyabahu, ni mwanamme kurefusha nguo yake. Thumma yatakallafa, kisha akawa anajilazimisha, rafaaha biyadaihi, kuinua hiyo kwa mikono yake miwili. Shona nguo saizi yako, kama ni refu ikate, lakini usiburure nguo chini, utaingiza michanga msikitini, Lakini kwa mazingira yetu utapeleka najisi msikitini, utaswali na najisi, na huenda ukawasababishia madhara wale waswaliji ndani ya msikiti ule kuwapelekea najisi. Umefahamiana eh? Watu wengi wanapoambiwa kwamba wapunguze nguo zao, basi wanakuwa wagumu na wakaidi, kisa na sababu tu yeye ndo bosi, akishavaa viatu vyake vile virefu vyenye ncha vyeusi vile, tena huona yeye kapata nafasi ya kipekee ya kukanyagia nguo yake. Na imethibiti hadithi vile vile kwamba manjarra izarahu khuyalaa, mtu atakayeburura shuka lake au hata suruali lake kwa wakati wa kileo kwa njia ya kuringa kwamba yeye ndo bosi, tumbo mbele, suruali chini, lam yandhurillahu ilaihi yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu hendi kumwangalia mtu huyo siku ya Kiyama kwa jicho la kumrehemu. Sasa Mtume anasema hivi, siku moja alikuwepo Abubakari Siddiqi. Abubakari akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna ahada shikai izari, hakika mmoja wa pande mbili za shuka yangu, shuka ile isiyokuwa ya kufunga hiyo, yastarhi, inalegea, moja ya ncha mbili za shuka yangu inalegea, inagusa chini mara nyingine. Illa anni ataahudu dhalika minhu, isipokuwa mimi ninaichunga, ninajitahidi, ndo huwa haigusi, lakini mara nyingine inagusa. Kwa riwaya nyingine, illa an ataahadahu, isipokuwa nitakapoichunga nikawa na tahadhari sana, lakini kinyume cha hivyo huwa inagusa chini. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lasta mimman yasnauhu khuyalaa, wewe Abubakari hukuwa ni miongoni mwa wale wanaofanya hivyo kwa kuringa. Kwa maana ya kurefusha nguo kwa makusudio ya kuringa mpaka guu lako unalikanyagia chini ni haramu. Wakati umefanya hivi kwa maksudi, sio kwamba huna mkanda au umekonda, umefanya kwa maksudi, guu lako unakanyagia liko kama kiatu hivi kwa upande mmoja. Tendo hili ni haramu, hupata dhambi mtu na huwa yuko kwenye nafasi mbaya, kwa sababu siku ya Kiyama mtu kama huyu Mungu haendi kumwangalia kwa jicho la kumrehemu. Ama atakapofanya hivyo, mtu anakanyagia nguo yake bila ya makusudio, pengine watu ndo wanavovaa tu kwenye mji, fahuwa makruhun, hiyo ni karaha. Kwa maana nguo ikifika sawa na vifundo viwili vya miguu inakwenda chini, hapo uko kwenye karaha. Ukianza kuikanyagia na malengo ni kuringa, kuonesha wewe ni mtu fulani katika jamii, basi unaanza kuandikiwa dhambi kwa vile lina nguo ile unaikanyagia. Tumefahamiana hapo eh? Ya ayuha almudathiru, ewe uliyejifunika nguo zito, kum faandhir, simama waonye watu sasa. Wewe tayari umeshatangazwa kuwa ni mtume. Kum faandhir, simama uwaonye watu. Watu wa Maka wako kwenye hali ngumu wakati huu, wanaabudu masanamu 360 mengi wameyatungika kwenye Likaba, wanayaabudu kwa kunyenyekea kabisa. Tumefahamiana eh? Kum faandhir, simama uwaonye watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Sema Allahu akbar. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zitaharishe, usivae maguo kama anavyovaa hao Makuraishi makafiri kwa wakati huo, wanakanyagia maguo yao chini kwa kuringa, yanapata najisi wala hawajali kitu. Warujza fahajur, na mabaya uyakimbie, kwa maana masanamu uyakimbie, usiabudu kabisa. Warujza fahajur, na mabaya uyakimbie, usifanye mabaya wanaoyafanya watu, kwa maana masanamu usiabudu, sio Mungu hayo. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kitu kwa ajili ya kutaka wingi, kwamba unatoa kitu kumpa mtu, matarajio yako aje yakupe kingi zaidi kuliko ulichotoa. Tumefahamiana eh? Wala tamnun, wala usitoe kitu tastakthir, kwa kutaka wingi, kwamba unampa kitu hiki mtu lakini shabaha aje akupe kingi kuliko hicho. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa hivi? Kwa sababu yeye ameamrishwa kuwa na tabia nzuri na adabu nzuri. Kwa hiyo kila kitu iwe kwa ajili ya Mungu, wala asitoe kama wanavyotoa baadhi ya kina mama, anapeleka sadaka yake ya chakula kwa jirani, lakini ikiwa yule jirani hampelekei, na yeye anakatisha sadaka ile baada ya muda. Sasa haitakiwi hivyo. Wala tamnun, wala usitoe tastakthir, kwa kutaka wingi. Walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako, fasbir, vumilia, yatakupata mengi wewe. Wakati utaamrisha mema na utakataza mabaya, yatakupata mengi. Lakini walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako, fasbir, vumilia. Kwa sababu walikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaitwa mchawi, anaitwa mwendawazimu, anaitwa kahin, kohani, muaguzi. Tumefahamiana? Kwa hiyo walikuwa wanamwambia hivyo, na moja katika yale yaliyokuwa akimchukiza Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kuitwa mwendawazimu. Na taarifa ile ikamfikilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hivyo ukikaa basi hivi sasa una majina mapya. Wengine wanasema huyu ni sahiri, mchawi huyu. Kikuelekea kukueleza kitu, ukimsikiliza umekwenda na maji, utamkubali. Hiyo ndiyo makafiri ikawa hawakai naye kwa kumsikiliza, ila kwa upinzani tu. Wanamsikiliza, lakini lengo ni kumkataa moja kwa moja. Sasa ukimsikiliza vizuri unamkubali. Kwa hiyo wakawa wanasema huyu ni mchawi, wengine wanasema ni kahinu, wengine ni mshairi, tumefahamiana eh? Wengine wanasema ni mwendawazimu, wengine wanasema ni abtar. Yani walikuwa wakimuudhi kweli kweli. Sasa akaambiwa walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako, fasbir, vumilia. Yana mwisho hayo, ni mwisho hapa duniani tu, ukiondoka wakiondoka mmojawapo ya maisha. Walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako, fasbir, stahimili. Kufikirisha kuna kazi, kwa sababu unamfikirishia mtu ambaye hana uelewa. Huenda akakuelewa haraka, huenda akachelewa, na huenda akawa asikuelewe, lakini hayaishi tu. Asipokuelewa atakuletea madhara madogo, kukuita jina baya, lakini inawezekana yakaandamana na vitendo vya uadui. Kwa hiyo ni haki ya kila mtu kwa ajili ya Mola wake awe ni mstahimilivu, hasa pale atakapokuwa amiran bil ma'rufi au nahiyan anil munkari, ni mwenye kuamrisha mema na ima mwenye kukataza mabaya. Watu watamuita majina mengi, watamwimbia nyimbo. Umefahamiana eh? Nyimbo utaimbiwa. Mimi nishaimbiwa nyimbo, wapigaji mkugo wameniimbia nyimbo, wapigaji uganga wameniimbia nyimbo, na wapigaji mananda Pia weshaniimbia nyimbo. Lakini hili halinirudishi nyuma, kwa sababu ni jambo la kawaida. Wakati Allahu subhanahu wa ta'ala ameshahidi, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo ndimi zao zitakwenda kutoa ushahidi, sawa, utakwenda kukutana mbele kwa mbele. Lakini ukiamrisha mema na ukataza mabaya, lazima utakutana na uadui wa wenzako wanaosema Uislamu, utakutana na uadui wa makafiri. Huo uadui wa shetani wao huo ni wa asili, uadui wa shetani ni wa asili. Lakini jamii inaweza ikakuimbia nyimbo na watu wakacheza. Kwa hiyo haya tukilingania, tukiamrisha mema na tukiwa tunakataza mabaya, yatatukutia haya, na ni wajibu wetu kustahamili. Utaitwa majina mabaya, lakini kumbuka wewe sio bora kuliko Mtume. Mtume alikuwa ndiyo bora na ni kiongozi wa umma, lakini hakusalimika na shari za wajinga. Kwa hiyo na wewe utakutana na shari za wajinga. Mtu unamkataza hili baya kwa faida yake mwenyewe, kwa usalama wake mwenyewe, lakini anakwenda kukaa kitako, kusimama, anakuimbia nyimbo kwenye ngoma. Tena pengine afanye hivi ni mwanamke aliyekosa adabu kwa mamake na babake, kwamba amethubutu kumwimbia nyimbo mwalimu, kisa na sababu tu anamkataza mananda asiimbe. Mwanamke si mtu wa kujitoa hadharani na kuimba. Kwa hiyo kwa nafsi zilivyokuwa ni mbaya na jamii ilivyokuwa ni mbaya na wazee kukosa malezi mema, basi wanamuona mtoto wao ndo kafanya jambo la maana, pengine kumwimbia nyimbo mwalimu. Wapigaji dufu pia na wao wameniimbia nyimbo na kubeza yale ambayo tunayafanya. Umefahamiana? Wapigaji dufu pia huwaimbia nyimbo walimu. Umesoma wapi wewe, vitabu gani hivyo? Vitabu vya leo. Tena wenyewe wanapiga ngoma, wanacheza, wanahisi ndo maendeleo, kumbe ni utovu wa adabu na ujinga uliokithiri kwao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, lirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako vumilia, yatakupata mengi, yatasemwa mengi, utafanyiwa mengi, lakini wewe kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Amini hapo, hakuna ambalo litatupata sisi isipokuwa lile ambalo Mungu kaliandika. Umefahamiana hapo eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththiru, ewe uliyejifunika guo, utafsiriwa guo zito, lakini na iwe itakavyokuwa, lakini alikuwa akajifunika kwa sababu alisema zammiluni zammiluni, nifunikeni nifunikeni, kwamba amepata hofu ya yale ambayo hajayazoea kuyaona, ambapo ni kumuona Jibrilu kwanza kule kwenye pango ya Jabali Hira, kamjilia akiwa peke yake, hakudhania. Lakini na wakati anarudi yuko njiani kuelekea nyumbani, pia akamuona Jibrilu ametanda kakaa juu ya kiti, kajaa maeneo yote, kulia, kushoto, nyuma na mbele. Ya ayuha almudaththiru, ewe uliyejifunika guo zito, kum faandhir, simama uwaonye watu. Kwamba tayari Mtume sallallahu alaihi wasallama anapewa majukumu sasa, uwaonye watu, watambulishe kuna Mungu, na hilo wanalolifanya katika kuabudu masanamu silo. Tumefahamiana eh? Ya ayuha almudaththiru, ewe uliyejifunika guo zito, kum faandhir, simama sasa uwaonye watu. Na haikukusudiwa kwamba pale pale alipopewa amri Ndio pale pale anasimama, lakini kishapewa amri sasa itekelezwe kuanzia muda ule na muda wa mbele, lakini itekelezwe. Kum faandhir, simama uwaonye watu waachane na kuabudu masanamu, wamwabudu Mungu mmoja, na wasipomwabudu huyo huko mbele watakutana na adhabu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, sema Allahu akbar, awe ni mkubwa kuliko wale wote wanaoabudiwa. Lakini si hivyo tu, wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zitayarishe, usivae nguo za kuburuza chini, bali tofautiana na hao Waarabu ambao wanavaa nguo zao wakiwa wanaburura, tena kwa malengo ya kuringa kabisa. Wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zitayarishe kutokana na najisi na vitu vyote vilivyokuwa ni vichafu vichafu. Kwa nini? Fa innal mu'mina tayyibun tahirun, kwa sababu mu'mini ni mzuri, ni mtu mzuri tena aliye msafi, kwamba hatakiwi kuenda na manajisi manajisi. Na huu Uislamu ni dini ya usafi, na Mungu wetu kwa bahati nzuri ni mzuri, yeye mwenyewe anapenda uzuri. Kwa hiyo anamtaka na mu'min, yani Muislamu, awe ni mzuri, awe ni msafi. Tumefahamiana kwamba washirikina walikuwa hawajitaharishi na najisi wao. Kwa hiyo Mungu akamwamrisha mtume ajitaharishe kutokana na najisi kwa kutokuburura nguo zake chini, alafu pia kuwa ni mtu msafi, kwa sababu atafanya ibada safi, atasimama mbele ya msafi. Tumefahamiana? Na pia Ibn Abbas amesema hili ni fumbo kusudio, kwamba ni moyo aufanye msafi, lakini ala kulli hali dhahiri ni hivyo, nguo kwa maana ya nguo. Warujza fahajur, na mabaya yakimbie, na mabaya uyakimbie, kwa maana uache kabisa kuabudu masanamu. Warujza fahajur, na mabaya uyakimbie. Lakini yani mabaya yenyewe hapa ni kila lililokuwa ni baya, ikiwemo lile kuabudu masanamu. Tumefahamiana? Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kwa kutaka wingi, kwamba unatoa ili mtu aje akupe kingi. Toa kwa ikhlas, kwa ajili ya Mungu, pasina kutarajia na wewe kupewa, kwa sababu mtu mkarimu hatarajii kwamba na yeye arejeshewe ukarimu, anatoa kwa kusaidia tu ya maisha. Wala tamnun, wala usitoe tastakthir, kwa kutaka wingi. Walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako, fasbir, vumilia. Utaudhiwa na watu wako wewe. Walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako, fasbir, vumilia yote utakayoambiwa, yote utakayofanyiwa, yastahimilie kwa ajili ya Mola wako. Mungu anakuona, Mungu anawaona, atakulipa kwa subra yako, na wao watawalipa malipo stahiki kwa maudhi yao, kuanzia hapa duniani na huko akhira zaidi. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Ala kulli hali, haikusudiwi kama ni simulizi hiyo, bali kuna mambo na sisi tunahusika, na moja katika yale tunahusika ni usafi na kujitahidi kuvaa nguo zisizo za kuburuza chini. Usivae kanzu ikawa miguu haionekani na wewe ni mwanamme, wala usivae suruali ukawa unalikanyagia kwa maksudi, bali nguo yako kama ni nguo ya muumini sawa ni suruali, basi inatakikana iweko nusu muundi. Ukiona imekuweka vibaya Na ndio mara nyingi basi ishushe, lakini iwepo katikati ya vifundo viwili vya miguu na nusu muundi, iwepo maeneo hayo, lakini usikanyagie, kwa maana usikusudie kuikanyagia nguo kwa njia ya kuringa. Mungu hendi kukuangalia kwa jicho la rehema siku ya Kiyama, na kuanzia hapa atakuwa anakuchukia. Bali ukiweko kule Madina, basi Waarabu wenyewe vile wanavyovaa ndilo hili tunalolieleza kwamba kanzu zao zinakuwa ziko kati ya muundi na vifundo viwili vya miguu, lakini wale wanaojielewa kwa sababu Mwarabu moja kwa moja sio kigezo. Kuna wengine anaswali na yeye vifundo vimefunika na Mwarabu, kwa sababu ujinga hauna rangi. Tumefahamiana? Ujinga hauna rangi, kwamba kwa rangi yule ndo mjinga, mtu mweusi kwa rangi ile nyeusi ndio mjinga, kwa rangi ile nyeupe sio mjinga. Anaweza kuwa mjinga mtu Mwarabu na anazungumza Kiarabu na pua yake refu. Tumefahamiana, lakini tunazungumzia wale wanaojielewa. Basi kanzu zao ni mfano wa hivi tunavyovaa sisi. Humkutii kwamba ndo kikanzu chake kiko nusu muundi, lakini kama ndo mtu kafahamu hivyo ndo nusu muundi, akisujudu magoti yanakuweko nje, sawa, lakini almuhimu asikanyagie. Tumeelewana vizuri hapo eh? Asikanyagie ile kanzu ikawa imekuwa kama kiatu na hali ya kuwa ni mwanamume. Tunalozungumzia hapa kwa sisi wanaume, tuachane na tabia ya kukanyagia masuruali au kuvaa makanzu yaliyokuwa yanagusa chini, ambayo kila wakati kanzu lako linagusa ardhi au mwenyewe umelishikilia. Hiyo ni sehemu ya ujinga na upumbavu. Kushona nguo refu kwa maksudi, halafu ikawa haipunguzi, mwenyewe unashikilia unapokwenda ili lisiguse chini, na hali ya kuwa wewe ni mwanamume. Lakini pia tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa lirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako vumilia. Wache waseme wanaosema, waache wafanye wayafanyayo. Mungu ndiye huyo huyo anayeandika amali zako na amali za kwao, na ndiye anayeandika njema na mbaya kupitia wale aliowakabidhi malaika Raqibu na Atidu. Kwa siku kila mmoja atalipwa malipo stahiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.